Tutafurahi kuleta mavuno. Tupate mwangani tena kivulini, tusiwe na hofu kwa baridi kuu. Na mwisho wa kazi tutuna mavuno, tutafurahi kuleta mavuno. Leta mavuno, leta mavuno, tutafurahi kuleta mavuno. Leta mavuno, leta mavuno, tutafurahi kuleta mavuno. Vunieni Bwana kwa machozi mengi, ijapo twaona taabu nyingi. Mwisho wa kilio tutakaribishwa, tutafurahi kuleta mavuno. Leta mavuno, leta mavuno, tutafurahi kuleta mavuno. Leta mavuno, leta mavuno, tutafurahi kuleta mavuno. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, Mungu uliye muumba wa mbingu hata nchi, muumba wa vile vyote vilivyoko vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Baba, wewe ambaye unajitwalia utukufu kila mara, umeketi juu mbinguni, lakini umeketi juu ya mataifa. Mataifa yote tunakuabudu, lakini Baba tunakusujudu na kukufanyia sifa kwa kuwa wewe ndiye ambaye unastahili. Ni saa nyingine tena ambapo tunakuja ndani ya nyumba yako tukiwa tunaruhusu uweze kujitwalia utukufu. Maana tunapokuja hapa, tazama Baba, tunao utiari wa kukusikia ni nini hasa unataka kutufundisha katika maisha yetu. Ni asubuhi nyingine, lakini iliyo na siku nyingine, ambapo Baba ni siku ambayo tulitarajia, siku ambayo ilikuwepo katika mipango yetu tangu pale tulipoanza kujiandaa kwayo tokea mwaka ulipopita, ambayo si nyingine Baba bali ni sikukuu ya mavuno, ambapo tunakuja kwa ajili ya kuzitimiliza zile nadhiri zetu ambazo Baba inawezekana tulikwisha kuziweka, tulikwisha kukuahidi, lakini Baba kupitia Jumapili ya leo, tazama tunatimiza hayo kwa sababu wewe Baba umeendelea kutupenda, umetupa nafasi nyingine ili hayo yaweze kutimilika katika maisha yetu. Tunaendelea kukushukuru kwa ajili ya pumzi ya uhai ambayo umeendelea kutupa. Hakika hii ni zawadi ya kipekee, ni jambo lililo kubwa sana ambalo umelitenda katika maisha yetu. Hakika Baba, tunaendelea kushuhudia kwamba ni zaidi ya chochote kile ambacho wewe mwenyewe unaweza kutupa, kwa maana kupitia pumzi ya uhai kuwa na nguvu na afya tele, hakika ndiko tunakopata kuyafanya yale yote ambayo wewe mwenyewe umekwisha kuyaweka mikononi mwetu. Lakini Baba, tunakushukuru kwa namna ambavyo umeweza kutulinda tangu siku ile tulipoachana hapa. Inawezekana ni katika ibada ya Jumapili, lakini wengine inawezekana ni katika ibada za katikati ya wiki. Kwa namna Baba ambavyo tulipita huku na huko, tuliyapitia yaliyo mengi, inawezekana mengine yalikuwa ni ya kutuvunja moyo, lakini mengine inawezekana yalikuwa ni ya kutukatisha tamaa. Lakini Baba, kwa kuwa tuliendelea kujinyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari, uliendelea kutupigania, hukutuacha hata tubaki peke yetu, bali wewe mwenyewe uliendelea kusimama katika sehemu ya maisha yetu. Tunaendelea kushukuru kwa ajili ya kazi hii iliyo njema ya wokovu ambayo Kristo Yesu ulipoiweka mikononi mwake, naye wakati ule alipokuwa akiondoka, kanisa hili hakuliacha ukiwa, bali aliliacha mikononi mwa mitume, ambapo hata hivi leo kazi hii imeendelea kufanyika kwa ajili ya kusonga mbele, na wana wako wameendelea kupata wokovu kupitia neno ambalo limekuwa likipatikana kupitia madhabahu. Tunaendelea kuwaombea wapendwa vyombo vyetu vya mibaraka, kuanzia mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, Lakini yuko mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, lakini wako wengine ambao wana mamlaka chini yao. Basi Baba, sote kwa pamoja endelea kutulinda, utusaidie ili tuendelee kuifanya kazi hii kwa haki tokayo kwako, lakini tuendelee kuifanya kazi hii kwa juhudi, lakini tuendelee kuifanya kazi hii kwa bidii. Maana Baba, tunajua uko ujira ambao unapatikana kwako, ambapo sisi basi wakati ule utakapokuwa umefika, hakika ahadi hii itaweza kutimilika katika sehemu ya maisha yetu. Basi Baba, kwa kuwa ni saa nyingine ambapo tunaendelea kujitwalia utukufu, tuwapo ndani ya nyumba yako, tunaendelea kuwaombea wale wote wenye mahitaji mbalimbali. Wako walio wagonjwa wamelazwa hospitalini, lakini wengine majumbani. Na inawezekana wengine tuko hapa miongoni mwetu tumejikokota na kuja ndani ya nyumba yako. Baba, mtizame kila mmoja, sikia kilio cha kila mmoja. Lakini wale wote ambao wamepoteza tumaini, wale wote ambao wamevunjika mioyo, endelea kumganga kila mmoja, ili basi Baba tuendelee kuushuhudia utukufu wako katika maisha yetu. Lakini Baba, asubuhi ya leo tunaendelea kuungana na wapendwa mbalimbali ambao wanasimama sehemu mbalimbali ambako ziko madhabahu za neema. Lakini wapendwa, vyombo vyako vya mibaraka ambao Baba nao wanasimama huko ambako liko neno ambalo litahubiriwa kupitia madhabahu hiyo, lakini iko fundisho ambalo litatolewa kupitia madhabahu hizo. Lakini Baba, wote kwa pamoja endelea kutufundisha, maana hii tulio nayo ni safari kwa ajili ya kumpokea Kristo ambaye atarudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Lakini Baba, tupo katika wakati ambao ni wa hatari, wakati ambao tumezishuhudia hila mbalimbali za mpinga Kristo akilishambulia kanisa. Lakini wewe mwenyewe tunaendelea kukaribisha katika maisha yetu, uendelee kutamalaki ili tuendelee kuona utukufu wako vile ambavyo wewe mwenyewe umekuwa ukitenda. Lakini wana wako tunapokuja hapa asubuhi ya leo, unajua fika tunayo mahitaji mbalimbali. Mioyo yetu inawezekana imevunjika, inao uhitaji. Baba, mtizame kila mmoja, maana wewe ambaye ulipata kuziumba mbingu na nchi umesema hakuna jambo lililo gumu wewe mwenyewe tutakapokuomba usiloliweza. Lakini Baba, wewe mwenyewe kupitia neno lako umetuhimiza kuendelea kukuita, kwa maana ya kwamba wewe unaitika na kutuonyesha yale mambo yaliyo makuu, yale mambo yaliyo ajabu mno kupita fahamu zetu. Maana Baba, haya tumekuwa tukitamani sana kuyaona katika maisha yetu. Endelea kutuimarisha kila mmoja katika nyanja mbalimbali, ziwe ni za kiuchumi, iwe ni katika maisha yetu ya kawaida, iwe ni kiafya, lakini katika kila lile tulifanyalo. Basi Baba, kwa kuwa tupo ndani ya nyumba yako, tumekuja tunao utiari, tunayo shauku ya kupokea kile ambacho kinaandaliwa kupitia madhabahu ya neema. Basi tupe na hayo yaliyo mengine mengi, na haya yote tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, nachukua nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada hii takatifu, ibada ya pili, lakini walete salamu za upendo kutoka kwa mtume wetu kiongozi ambaye tulikuwa naye hapa katikati ya wiki Jumatano, ambapo niliweza kuonana naye, lakini aliweza kuacha salamu za upendo akaomba niweze kuzifikisha kwa wana wa Mungu ambao nitakutana nao Jumapili hii kama kungekuwepo na majaliwa, na majaliwa yamekuwepo. Basi salamu hizo ziendelee kutukumbusha umoja wetu, upendo na mshikamano ambao Kristo alikwisha kuanzisha juu ya kanisa. Tutakwenda kuongozwa na neno kutoka kitabu kile cha Wakorintho wa pili, lakini sura ya 9 mstari wa 8, na nitaweza kusoma kwa namna ile ambavyo imeandikwa. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kusanyiko tunaweza kukaa. Basi tutasikia wimbo wa kwaya fungu moja tunapojiandaa kwa ajili ya kusikiliza mafundisho. Waimbaji tafadhali karibu.
Za wateule zilizoandaliwa. Asante sana wapendwa waimbaji, wapendwa sana kaka na dada katika Kristo. Lakini katika ibada hii ya pili, kama tuna mgeni yeyote ambaye tumejumuika naye, nichukue nafasi hii niendelee kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana. Na tupo hapa kwa ajili ya ibada takatifu, lakini tupo hapa kwa ajili ya siku maalum ambayo tulijiandaa kwayo, tuliandaliwa kwa ajili ya yenyewe, tulifundishwa mara kadhaa, tulitangaziwa mara kadhaa kwamba siku ya leo ya tarehe 3 ya mwezi wa 10 tutakuwa tunahitimisha swala letu ambalo tulikuwa nalo kwa mwaka mzima la mavuno. Watu tulio wengi inawezekana tulijiandaa, lakini wengi wetu inawezekana bado tulikuwa hatuna utiari wa kujiandaa. Lakini yote katika yote, hiyo haikuzuilia ya kwamba siku ziendelee kusonga mbele na hadi kuifikia siku hii ya leo ambayo Mungu mwenyewe ametupa kwa neema yake ili tuweze kuendelea kushuhudia matendo yake yaliyo makuu na ya ajabu mno. Wapendwa sana kaka katika Kristo, inawezekana mimi na ninyi kwa namna moja au nyingine hatukuwa na uhakika kama tungelifikia siku hii, lakini kwa kuwa iko neema ya Mungu ambayo tumekuwa tukiomba mara kwa mara, yeye mwenyewe kwa kuwa bado analo kusudi katika maisha yetu, tumeifikia siku hii ili tuweze kusikiliza kile ambacho kinaandaliwa kwa ajili yetu kupitia neno. Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba Mungu mwenyewe katika mwaka huu wa 2000 na kuanzia kule tulipoanza 2020 kuja 2021, yako mambo mengi ambayo Mungu aliweza kuyatenda katika maisha yetu. Lakini ziko nafasi nyingi Mungu ambazo alitupa katika kutumika katika mazingira yetu binafsi. Tulitumika sisi binafsi huko nje, lakini pia tulitumika ndani ya kanisa. Lakini Mungu mwenyewe anasema ya kwamba tutakapokuwa basi ametupa nafasi ya kutumika katika mambo yetu binafsi, katika shughuli zetu binafsi, bado kuna kitu yeye Mungu mwenyewe anataka tukitoe kama sehemu ya shukurani, kuonyesha ni namna gani tumetambua nafasi ile ambayo alitupa. Na hiki kitu ambayo nafasi nyingine ambayo tunaipata kufanya hicho kitu si kingine bali ni katika kumtolea zaka, kwa maana ya kwamba fungu letu la 10 ya kile ambacho Mungu ametupa kukifanya kwa mwaka mzima. Tunapomtolea Mungu sadaka, sio kwamba ama sio kwa sababu tunatoa kwa sababu ni matakwa ya kanisa ama ni matakwa ya viongozi wetu ndani ya kanisa. Rasha, tunatakiwa kujua kwamba tunapotoa sadaka ya mavuno tunaitoa kwa sababu ni kwa vile tu tunatakiwa kudhihirisha ama tunataka kudhihirisha ni kwa namna gani Mungu sisi tunao upendo juu yake, kama yeye mwenyewe ambavyo alikwisha kudhihirisha mfano wa kuupenda ulimwengu. Kwanza tu mwanadamu alipoumbwa na Mungu na akapewa nafasi ya kutawala kila kilichopo hapo ulimwenguni, ilikuwa ni nafasi tu ya Mungu mwenyewe amempenda mwanadamu. Lakini pili, wakati ule Mungu alipomtoa Yesu Kristo kama mwanawe wa pekee ili kwa kila ambaye anamwamini apate kuwa na uzima wa milele, hii nayo ilikuwa ni sehemu tu ya kuonyesha ni kwa namna gani mtu ama Mungu mwenyewe alitoa kitu ambacho anakipenda. Leo hii tunapokuwa tukizungumzia juu ya habari ya kutoa zaka, kutoa fungu la 10, wakati mwingine tunaweza tukaona ya kwamba ni kama ni mtihani, ni kama vile ni jambo ambalo ni gumu sana ambalo haliwezekani. Ni jambo wakati mwingine ambalo inawezekana tukaona ya kwamba tunapotoa tunatoa sehemu ya kile ambacho ni kikubwa, ama tunatoa tuseme ya kwamba tumepata mapato 100%, inawezekana tukaona ya kwamba tunatoa sehemu ya 90 na ile ya 10 ndiyo ambayo tunabaki nayo. Kumbe la hasha. Mungu mwenyewe anaweka utaratibu kwamba basi kwa mwaka mzima kama utakuwa umepata shilingi 10,000, anaitaka shilingi 1,000 tu ndiyo sehemu ya 10. Angalia, huu ni utaratibu wa Mungu ambao ameweka yeye mwenyewe. Tunaweza tukasema ya kwamba kwa lugha nyingine kwamba labda ni sehemu ya kile ambacho tunakitoa kwa Mungu ni kama kodi. Nchi mara nyingi huwa inaweka utaratibu wa kodi katika bidhaa zake ambazo zinakuwa zikiuzwa. Na miaka ya nyuma kidogo, wale ambao walikuwepo, tunapozungumza kwamba swala la kodi wanakumbuka. Zamani kodi ilikuwa ikitozwa kwa kichwa. Unakuta kila mmoja alikuwa anatozwa kodi kulingana kwamba ni utaratibu wa nchi umewekwa. Lakini kwa miaka ambavyo imekwenda, leo hii ukizungumza masuala ya kodi, watu wengine inawezekana wasielewe kwamba kodi wakati mwingine tunatoa kwa wakati gani. Lakini ndivyo ilivyo kwa Mungu. Mungu mwenyewe ameweka utaratibu kwa kila mtu ambaye amepata nafasi ya kutumika katika maisha ya kawaida, Anaweka nafasi ya kwamba ni lazima aweze kumtolea zaka ambayo ni sehemu ya 10 ya kile ambacho anakipata. Lakini tunaweza tukawa na maswali. Tunapomtolea Mungu sadaka hii ya fungu la 10, kama ambavyo tumeweza kusikia mara kadhaa, na Jumapili iliyopita tuliweza kushuhudia katika mafundisho ambayo tuliyapata katika semina. Lakini wale tu ambao wakati mwingine wamekuwa wakifuatilia mafundisho mengine ambayo nimekuwa nikiyatoa katika mitandao kule mbalimbali ya kijamii, kwa namna ambavyo tumekuwa tukijifunza ama tumekuwa tukijifunza katikati ya wiki, tuliweza kuona ziko faida ambazo zinapatikana kwa mwamini pale tu ambapo atakuwa amemtolea fungu la 10. Tunao tukaona hii ama hii tunaishuhudia ama tunaithibitisha katika kitabu kile cha Malaki sura ya 3 tunaposoma mstari wa 11 pamoja na wa 12. Katika mstari ya awali kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 10 anaonyesha umuhimu wa kutoa sadaka. Lakini anaonyesha baadhi ya hasara ambazo zinapatikana kama tutakuwa tumetoa sadaka hiyo ya mavuno. Lakini katika mstari wa 11 na wa 12 anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na kingine anasema, mataifa yote watawaiteni heri, kwa maana mtakuwa nchi yenye kupendeza. Haya ni mambo kwa uchache tu ambayo anayaonyesha kama faida katika mafungu haya mawili ya Biblia. Lakini faida hii inawaendea wale ambao wamemtolea Mungu sadaka hii kwa uaminifu. Anasema faida ya kwanza, anamkemea yeye yule alaye. Katika maisha yetu ya kawaida inawezekana tunavyo vitu vingi ambavyo tunavifanya, na wakati mwingine inawezekana tunafanya kazi kama ambavyo amekwisha kutuwekea utaratibu ya kwamba tutoe sehemu ya kile ambacho tumekifanyia kazi. Lakini kuna mwovu ambaye anavishambulia vile vitu tulivyokuwepo navyo ama Mungu ambavyo ametupa. Lakini pamoja na hayo, inawezekana wakati mwingine tuna mazao ambayo yako katika ardhi yetu. Inawezekana mazao haya wakati mwingine yanaharibiwa ama yanaharibika, wakati mwingine hatustawishi. Lakini wakati mwingine inawezekana mazao haya, ama tufananishe tu mashamba yetu na vile ambavyo tunakuwa tukifanya, kuna vitu ambavyo vinapukutika katika maisha yetu. Inawezekana kwa lugha moja ama kwa namna nyingine hatujamtolea Mungu zaka, hatujaitoa sadaka ya zaka. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukawa umechuma vitu vingi, lakini nafikia wakati vinapukutika. Tunatakiwa kujitafakari ni wapi ambapo tumekosea. Tulipokuwa hapa katika ibada ya kwanza, nimetolea mfano kwamba mara nyingi Mungu huwa anamwekea utaratibu mwanadamu, anaiweka siri ya mafanikio katika namna mbalimbali. Kwanza kabisa katika kumtolea, kwa sababu ni kipimo tu cha upendo. Leo hii tunapozungumza ya kwamba katika mstari wa 12 anaposema ya kwamba mataifa yote watawaiteni heri. Angalia, hii ni faida ambayo anaisema. Mataifa yote hivi leo anasema ya kwamba tukishamtolea Mungu, anasema ya kwamba watatuona. Wakati mwingine huwa tunasikia watu wanasema, mtu fulani bwana alikwisha kutoboa huyu katika maisha, huyu kwa kweli yuko katika hatua nyingine, yuko katika level nyingine, si mtu wa kawaida, amefanikiwa. Wakati mwingine huwa tunayaona mafanikio ya watu, tunajiuliza mafanikio haya wakati mwingine yakoje. Lakini katika ulimwengu huu nikupe siri moja. Watu walio wengi sio kwamba wanafanikiwa kwa kutoa katika njia zile ambazo zimekuwa zikifundishwa katika Biblia, ama si kwamba wanatoa kwa vile ambavyo Mungu yeye mwenyewe ameweka utaratibu katika Biblia. Watu walio wengi katika kufanikiwa kwao inatakiwa ujue wanatoa, iwe ni katika madhabahu au katika miungu yao ile mingine ambayo wanakuwa wakiabudu. Mafanikio yoyote ambayo tunayaona, heri zozote ambazo tunaziona katika maisha ya watu, nyuma yake kuna kutoa, kuna sadaka ambayo imetolewa. Hii ni siri ambayo sasa mwamini anatakiwa kuijua. Sio kwamba chochote ambacho nakiona mtu atakuwa nacho kwamba kimekuja hivi hivi. Hapana, huwa haiko hivyo. Lazima tu kuna kitu ambacho kimetolewa. Kuna madhabahu ambayo imeipokea sadaka ya huyu mtu ambaye amefikia hatua hiyo. Lakini kwa Mungu yeye mwenyewe anaweka vitu ambavyo ni rahisi sana. Mimi nasemaga ya kwamba ni vitu ambavyo ni rahisi sana. Anasema ya kwamba katika kufanikiwa, siri ambayo ameiweka, nimetolea mfano wa mtu ambaye mara nyingi sana anatunza fedha, ama watu ambao wanatunza fedha katika mabenki wakati mwingine, au katika simu hizi za mikononi, huwa tunashuhudia watu wanatunza fedha huko. Katika kwenda kuzitoa zile fedha, japo ziko katika akaunti ya kwako wewe mwenyewe, lakini kuna kitu kimoja tu kinahitajika uweze kuzitoa, ni namba ya siri. Usipoiweka hii ama ukikosea, utaambiwa ya kwamba namba ya siri umeikosea, ulioiweka sio sahihi.
Ni utaratibu ambao upo katika kutoa hicho ambacho wewe mwenyewe umekitunza kama akiba. Ndivyo ilivyo katika maisha ya mwamini ambaye anamtumainia Mungu na kumtegemea. Anasemea kwamba siri ambayo iliyopo ili Mungu aweze kutufungulia madirisha ya mbinguni. Katika Malaki hiyo sura ya 3 ukianzia mstari wa 10, ili aweze kutufungulia madirisha ya mbinguni na kuziachilia zile baraka na hata isiwepo nafasi ya kutosha. Anasema nini? Ni pale tu tutakapokuwa tumemtolea zaka. Kumbe tunaweza tukaona kwamba sehemu yetu ya mapato ama sehemu yetu ya 10 ya mapato yetu ni kitu ambacho wakati mwingine tunaweza tukakipuuza, lakini ni kitu ambacho ni kikubwa mno. Lakini yeye angalia, baada ya hayo sasa anasema nini? Kwamba baada ya hayo sasa tumezipata hizo baraka, bado anasema uko ulinzi. Kumkemea alaye ni sehemu ya ulinzi. Mungu ametulinda, amelinda kila ambacho tulichokuwepo nacho. Mazao yetu yasiharibiwe katika ardhi ni ulinzi. Wakati mwingine wengine inawezekana wana biashara zao ili siweze kufa kama hazijatolewa hiyo sehemu ya 10. Tazama wapendwa kaka katika Kristo, kuna uharibifu ambao unaweza ukazinyemelea biashara hizi na tukajikuta wakati mwingine zimeharibiwa. Ni sehemu tunaweza kufananisha na mashamba. Anapozungumza mashamba, sio kwamba yanaishia katika ardhi. Mashamba ni sehemu yoyote ambayo tunavuna. Sehemu yoyote ambapo tunapata kile ambacho tunakiona katika maisha yetu ni riziki. Ndicho anachokizungumzia hapa. Lakini mara zote katika kuipanda hii sadaka, mara nyingi sana inawezekana kama tulivyoweza kujifunza Jumapili iliyopita, inawezekana tukawa tunaipanda wakati mwingine kwa kujua kwamba tumeitoa katika usahihi. Anapozungumza fungu la 10, inawezekana katika kutoa wakati mwingine kama hatui makini, inawezekana tunatoa sehemu, wakati mwingine haifiki ya 10 inakuwa ya 9, wakati mwingine ya 8, ya 7, hata ya 6, wakati mwingine ya 5, hata wakati mwingine inawezekana kile ambacho tunakitoa ni sehemu ya kwanza tu ya mapato. Sasa sijui ndio tuite sehemu ya moja ya kile ambacho Mungu yeye mwenyewe ametupa. Inawezekana Mungu anatupa sehemu ambayo ni 100, lakini katika kutoa tunatoa sehemu ya kwanza tu. Lakini Mungu mwenyewe wakati akizungumza, wakati ule kinaandikwa kitabu cha Hagai, ukisoma katika sura ile ya kwanza mstari wa 6 pamoja na wa 7, anawasisitiza watu ambao wamemtumaini Mungu kuzitafakari njia zao. Anasema mmepanda mbegu zilizo nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Lakini katika mstari wa 7 anawaambia watu hawa wa Hagai wakati akiwasisitiza juu ya kuijenga madhabahu. Ninachokipenda hapa anasema Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Lakini Mtume Paulo wakati anawaandikia Wakorintho katika sura hii ambayo tumeisoma, ukianzia mstari wa 6, Mtume Paulo wakati analifundisha kanisa kule Yerusalemu juu ya namna kule Yerusalemu walipokuwa wanatoa sadaka katika Wakorintho, sasa anawafundisha, anawaonyesha ni kwa namna gani tunavyotakiwa kupanda kama waamini wa Kristo. Ama Wakorintho wa sasa tunatakiwa kwa namna gani kupanda. Anasema ya kwamba mtu yote ambaye atapanda haba atavuna haba, lakini atakayepanda kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Lakini mtu ambaye anakusudia kutenda katika kutoa atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Na anasema jambo jingine, si kwa huzuni katika kutoa, kwa maana Mungu umpenda yeye atoaye kwa moyo ulio mkunjufu. Katika kuitoa zaka sasa huwa kuna utaratibu. Mungu yeye mwenyewe, kwanza nilizungumza Jumapili iliyopita kwamba anaweka utaratibu, ni lazima utake usitake, anataka utoe. Usipotoa basi ni wewe mwenyewe. Ndio maana ilikuja vita moja kama tunavyojua katika Biblia ya Kaini pamoja na Abel. Wakati ule walivyomtolea Mungu, tunaona kwamba hawa watu wawili ama hawa ndugu wawili waliweza kutoa kwa utofauti. Lakini sasa huwa anasema ya kwamba hebu tujaribu kuwaza kidogo nje tu. Watu kule nje nasikia wanasema tuwaze nje ya box. Hivi tulishawahi kujiuliza kama Kaini asingelitoa sadaka ingelikuwaje? Yaani Kaini, Abel amekwenda akatoa na Kaini asingelikwenda kutoa ingelikuwaje? Inawezekana kile ambacho alikitoa ama kile ambacho Mungu alipata kukilinganisha na cha Abel ambacho alikitoa. Inawezekana yale ambayo Abel aliyafanya, Kaini ambayo aliyafanya kwa Abel, inawezekana asingelitukia. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Tunapokwenda kutoa, wakati mwingine inatakiwa tujitafakari. Tunachokitoa Bwana atakitakabali. Kwa sababu tukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo 4, ukianzia mstari wa 4 na kuendelea, Kaini na Abel kwa namna gani walivyokuwa wanatoa, Biblia inatuambia kwamba Mungu aliitakabali. Alikubali sadaka ya Abeli ambayo aliitoa. Lakini ile ambayo ilikuwa ni ya Kaini, anasema ya kwamba sadaka hii haikuweza kukubalika.
Sadaka ambayo haikuweza kukubalika bado, sio kwamba ilirudi kwa Kaini, bado iliendelea kubaki madhabahuni. Kwa sababu Biblia pale huwa haionyeshi. Ndivyo ilivyo hata hivi leo. Tunapozileta sadaka zetu kwenye madhabahu, wako watu wengi wanasema kwamba sadaka imepokelewa katika madhabahu. Lakini inapopokelewa katika madhabahu, je, umepata kile ambacho kinatakiwa kurudi kwako? Wapendwa sana kaka katika Kristo, lazima tujitafakari. Tunapokuja kumtolea Mungu, angalia Mtume Paulo anasisitiza katika kitabu hiki cha waraka huu wa pili kwa Wakorintho sura hii ya 9 mstari wa 8, kama tumeweza kusikiliza vizuri kwamba sasa baada ya kutoa anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Baada ya kutoa hapa, Mungu anao uwezo wa kutujaza neema kwa wingi na si kwa uchache, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika tendo, kila tendo lililo jema. Angalia, huu ni utaratibu ambao Mtume Paulo analifundisha kanisa kwamba baada ya kutoa, si kwamba tunatoa kusiwepo na matokeo, si kwamba tunapanda ili tusivune. Tunapopanda lazima tuweze kuvuna. Yule ambaye amepanda haba atavuna haba. Aliyepanda kwa ukarimu, kwa maana kwamba amepanda pakubwa, atavuna pakubwa. Ndivyo ilivyo katika kuutafuta ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu, mwenyekiti wetu wa kusanyiko huwa anakamsimu kamoja, anapenda ukatumia kwamba ufalme wa Mungu mara zote huwa unatekwa na wale wenye nguvu. Na wakati utakapokuwa umefika, si kwamba mbinguni kutaingia chochote ambacho ni kinyonge, ni vile tu ambavyo vilitumia nguvu katika kuutafuta ufalme wa Mungu. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Basi tutasikia tena kwaya, tutasikia fungu moja. Nitamkaribisha shemasi wetu aweze kufika hapa atuhudumie japo kwa ufupi.
Asante sana ndugu wapendwa wanakwaya. Binafsi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunipatia nafasi hii kupitia chombo chetu cha Mbaraka ili niweze kufungua moyo wangu kwa siku ya leo kwa yale mengi ambayo tayari tumepata kufundishwa. Wapendwa wanakwaya bado wanaendelea kutufundisha zaidi, wanatuambia tumtukuze mfalme. Kama siku ya leo ilivyo, ni siku maalum ambayo miongoni mwa sikukuu za Kanisa Jipya la Kimitume, pia hii nayo ni sikukuu ambayo ni sikukuu ya mavuno, ambayo ni siku ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu, ambapo tunatakiwa kumtukuza, kumshukuru kwa matendo yake makubwa ambayo anazidi kuyatenda kwenye maisha yetu, kwa sababu hakuna ambaye angefikiria mpaka siku ya leo bado ana uzima, bado anaishi, bado ana pumzi ya uhai. Wapo wengi walio wagonjwa, wapo wengi ambao hawajaweza kupata nafasi ya kuifikia siku kama hii, kwa sababu tumepitia mambo ni mengi sana ambayo tunayapitia. Kuna magonjwa, Kuna ajali, wengi wanapoteza maisha, wengine wanaumwa wako hospitalini. Lakini sisi wapendwa, bado Mungu anatupenda, bado anazidi kutupatia uzima, tumefikia siku ya leo. Kwa hiyo ni upendo wa ajabu sana. Hivyo tunatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuzidi kutoa shukrani. Na binafsi katika kanisa jipya la Kimitume tunapata nafasi kuwa na siku ya shukrani, kwamba tunatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu matendo yake ni makubwa sana. Wapendwa, shukrani ni sehemu ambayo tunarudisha fadhila kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mambo ni mengi anayoyatenda ambayo binafsi hatuwezi kuyalipa sisi kama sisi. Hatuna cha kumpatia kwamba hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunajitahidi kutoa shukrani kulingana kama alivyotukumbusha kwamba tutoe sehemu ya 10, fungu la 10 au 10% kwa yale tunayoyapata, kwa sababu katika matoleo tunafananisha na familia moja yenye watoto ambao kuna mzazi na mtoto. Mtoto mahitaji yote anapewa na mzazi, chakula anapewa, mavazi anapewa, kila kitu, anapelekwa shule. Lakini kuna mzazi mmoja amenunua pipi amempatia mtoto. Mzazi ndio kanunua akampatia mtoto, alafu mzazi anamwambia naomba kidogo na mimi nitumie, lakini mtoto anaficha. Lakini kumbuka kile kitu amepewa na mzazi. Sasa ni sawa na sisi wapendwa, kila kitu tunavyoishi, nguvu tunapewa na Mwenyezi Mungu za kufanya kazi. Kwa hiyo inafika wakati wa shukrani, sisi tunaficha. Kwa hiyo tunafananishwa na yule mtoto ambaye kila kitu anawezeshwa na mzazi, lakini mzazi anamwambia na mimi nirudishie kidogo, lakini mtoto anaficha. Kwa hiyo wapendwa, hatutakiwi kuwa na roho za namna hiyo. Tunatakiwa kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu juu ya neema ambayo anazidi kutupatia. Wapendwa, tukiyashikayo Bwana atubariki na sasa na hata milele. Amen.
Amen. Shemasi amejua kuukomboa wakati. Nimkaribishe kuhani mwenzangu hapa afike naye atuhudumie kwa machache aliyokuwepo nayo.
Wapendwa wana wa Mungu, chukue nafasi hii kumshukuru kuhani wangu ambaye ameona ni vyema nisimame hapa, lakini pia nikushukuru Mungu kwa ajili yenu na kwa ajili yangu ambaye amezidi kutupatia uzima. Wapendwa, tumshukuru Mungu kwamba siku ya leo ni siku muhimu sana, siku ambayo tunatakiwa kujawa na furaha, hatutakiwi kuwa na hofu, kwa sababu ni siku ambayo tunafunga mwaka kikanisa. Ni siku ambayo tunamrudishia Mungu shukrani kwa yale ambayo ametufanyia kwa mwaka mzima. Wapendwa, kila mmoja sasa katika mafundisho ya kasisi wetu alivyokuwa amesimama hapa, ameweza kutuambia kabisa kwamba kwenye aga yanatuambia kila mmoja na ajitafakari, angalie ni kwa jinsi gani unamshukuru Mungu, ni kwa jinsi gani unamrudishia shukrani kwa yale ambayo amekufanyia. Ni mangapi ameyafanya? Je, wewe umefanya nini? Kuna wimbo huwa tunaimbaga hapo kwenye vitabu vyetu kwamba Mungu ametunyima nini, sisi tumempa nini. Ni sehemu ambayo ni mafundisho, ni wimbo tunaoimbaga, lakini ni wimbo ambao tukipeleka kwenye maana yenyewe, kwa kweli Mungu anafanya makubwa, lakini sisi wanadamu anatutaka turudishe tu kidogo, lakini nacho wakati mwingine tunashindwa. Hivyo wapendwa, tutendeje sasa? Inatakiwa tubadilike. Kwa mwaka huu tumemaliza, huenda wengine tumekamilisha kwenye zile ahadi ambazo tulijiwekea kwa Mwenyezi Mungu, wengine hatukukamilisha. Hivyo tufanyeje? Hatutakiwi kukata tamaa. Ni sehemu ya kumwomba Mungu ili aweze kuzifuta zile ambazo tulikuwa tumeziweka, lakini kwenye mwaka unaoanza, maana yake kuanzia kesho ni mwaka mwingine unaanza wa kanisa. Hivyo tunatakiwa kuandaa mikakati kwamba ni jinsi gani nitaweza kumtolea Mwenyezi Mungu kwa mwaka unaoanza. Je, kwa mwaka huu ulioisha nilifeli wapi? Wenda nilishindwa kutoa. Walikuwa wanatoa mfano watumishi kwenye ibada ya kwanza kwamba wenda wakati wa kutoa sisi tunatoa moja au mbili. Yaani tunatoa 1%, tunatoa 2%, 5 ngapi? Hatufikishi 10, lakini yote ni kwa sababu kwamba tu wanadamu mara nyingi huwa tunajisahau kwa sababu ya mambo ya dunia. Unakuta tunapenda sana dunia kuliko Mungu, lakini Mungu anatupenda sana. Mungu anafanya makubwa. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu Mungu amekuwa ana matukio makubwa sana ambayo kwamba sisi wana wa Mungu natakiwa tumshukuru.
Kwa hiyo wapendwa, tujitahidi sana kuanzia sasa, ni sehemu tutatakiwa kujitafakari. Kila mmoja ujiangalie kwamba je, Mungu huwa anafanyaje? Mungu anatujalia vipi mpaka tutoe ile kumi? Kumi huenda hatuiangalii kwa sababu tunashindwa pia wakati mwingine kujua kwamba Mungu kwa mwaka huu amenijalia vipi kwenye kipato changu. Hem, tujitahidi sana ili tuweze kukamilisha zile ahadi ambazo Mungu ameweza kutuwekea. Wapendwa, Mungu aibariki maneno yake leo na sasa na hata milele. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa sana kaka na katika Kristo, tumeweza pia kujifunza kutoka kwa vyombo vyetu vya mibaraka. Shemasi alipokuwa hapa, lakini pia kuhani alipokuwa hapa, wameendelea kutufunza juu ya kile ambacho tunatakiwa kukifanya kama wana wa Mungu. Leo hii tunapohitimisha safari ya mavuno, ameweza kuzungumza vizuri kuhani wetu alipokuwa hapa kwamba tunaanza safari nyingine ya mavuno kwa mwaka 2021, 21, 22. Lakini sasa je, wakati mwingine inawezekana kwa mwaka wa 2020 21 wengi wetu inawezekana tuliweka nadhiri kama Yakobo. Yakobo wakati fulani aliweka nadhiri ili kwamba atakapokuwa amefanikishiwa baadhi ya mambo yake aweze kumtumikia Bwana. Unaposoma katika kitabu kile cha Mwanzo unaweza ukaona habari hizi. Yakobo anapoweka nadhiri kwa Mungu alichelewa kuitimiliza, lakini ilifikia wakati Bwana akawa anamuuliza kwa nini hajatimiza kile ambacho alikuwa amekiahidi. Kwa sababu ahadi ya Yakobo alikuwa anamwahidi Mungu kwamba atakapokuwa amemjalia, wakati mwingine kumpa yale ambayo alikuwa anahitaji, angepata kumtolea Bwana sehemu ya kile ambacho alikuwa amekipata, lakini kwa uaminifu. Leo hii kama kanisa tunalo jukumu, mimi ninalo jukumu, lakini wewe pia unalo jukumu. Leo hii ninapozungumza juu ya kwamba mimi ninalo jukumu, kuna watu wengine huwa wanadhani ya kwamba wachungaji huwa hawatoi fungu la kumi. Hiyo usije ukadanganyika hivyo. Hata sisi wenyewe tunahitaji kubarikiwa, na ni utaratibu wa Mungu ambao ameuweka kwa Wakristo wote, kwa waamini wote ambao wanamwamini yeye, kwamba wametakiwa watoe fungu la kumi. Hivyo katika kulitoa hili tunatoa tukiwa tunategemea, sio kwamba tunatupa, tunatoa tukiwa tunategemea. Lakini tunachokitegemea ni sawasawa na kile ambacho tunakuwa tumekipanda. Kama fungu la kumi halikamiliki, tusitegemee kuzipokea hizi ahadi ambazo anaziahidia, ahadi ambazo anazitoa kama sehemu ya baraka. Tutegemee mara nyingi sana kujiona ya kwamba ni watu wenye kupoteza. Kama tutatoa, tutegemee mara nyingi sana ni watu wa kujiona, wakati mwingine tutaonekana ya kwamba hatufai mbele za watu. Lakini kama tutakuwa tunatoa sadaka hizo, wakati mwingine tutajiona ya kwamba kama vile kuna kitu ambacho kinatufilisi. Kumbe tumetakiwa kujua mara nyingi sana baraka zetu Mungu ambazo yeye mwenyewe amekwisha kuziweka katika mikono yetu, anaziwekea utaratibu mdogo tu wa kuonyesha ni kwa namna gani mimi na wewe tunampenda. Nina hakika katika wakati huu ambapo kanisa linaandaliwa ama waamini wa Kristo wanaandaliwa kwa ajili ya kumpokea Kristo, tutaendelea kuwa waaminifu mpaka wakati ule ambapo anarudi. Bwana alibariki neno lake na atubariki sasa na siku zote. Amen. Amen. Tunajiandaa sasa kwa ajili ya sala ya toba. Tutaimba wimbo wa 55 fungu moja tu la kwanza. Bwana umeniita, kwako kuna msamaha, ninayo hamu moyoni mwangu kuwa karibu nawe. Uniweke niwe karibu nawe, niwe karibu sana. Uniweke niwe karibu nawe, ufungamane nami. Kusanyiko kwa pamoja tusimame na tutaomba sala ya toba kwa namna ile Kristo alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo, asante kwa nafasi ambayo ulitupa. Ni siku nyingine ambayo tumekuja hapa tukiwa na furaha, lakini hakika Baba tumeifurahia na kuishangilia siku ya leo, kwa maana ya kwamba uliweka katika ahadi za siku zile ambazo ulituahidia, siku ambayo tumeitumia sasa kwa ajili ya kukutolea mavuno yetu. Lakini sasa Baba, tunapofika mwisho wa mavuno ya mwaka huu 2020-2021, tuandae sasa kwa ajili ya safari nyingine ya kuanza mwaka 21-22, ambapo nako Baba tutaziweka nadhiri zetu. Lakini Baba, zile ambazo hatukuweza kuzitimiliza kwa mwaka huu, kwa kuwa tumekwisha kuisali sala ile ya toba, basi Baba tunakuomba uweze kuzifuta ili tuanze upya na wewe, maana tunategemea, tunahitaji kubarikiwa kupitia neno lako ambalo tumekuwa tukifundishwa. Lakini pia Baba, sasa tunao utiari wa kuisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu ambao nao kwao ni safari ya kutukumbusha juu ya mateso ya Kristo, lakini kutuandaa kwa ajili ya safari ile ya kumpokea Kristo mawinguni atakaporudi kulinyakua kanisa lake. Basi haya yote kama vipawa viendelee kutimilika katika maisha yetu. Mengi tunayo ya kuomba, lakini kwa uchache wa hayo tusikie ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko tukae. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea meza ya Bwana, tutakuwa tukiimba wimbo wa 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo. Lakini tutaimba fungu la kwanza, na baada ya hapo waimbaji wana nyimbo zile kwa ajili ya ushirika wataweza kuendelea. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. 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 Mwili na damu ya Yesu. Mwili na damu ya Yesu.
Ibubujikayo kwangu, Kristo yu mwema, uniweka niwe huru.
Tumefika mwisho wa ibada hii ya pili, tusimame kwa pamoja na tushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu, Mungu wa mianga, uliyepata kuumba mbingu na nchi, uliyaweka majira na kupitia kwayo Baba ulitufundisha namna ya kuyatumia. Ni wakati mwingine ambao ulionekana kuwa mwema machoni petu, tulikuja ndani ya nyumba yako tukiwa na mioyo yenye shukrani, mioyo yenye utiari kukusikia. Na sasa Baba, baada ya hayo yote, kupitia neno, lakini kupitia msamaha wa dhambi, lakini kupitia ushirika mtakatifu, hakika Baba tumeuona utukufu wako na ushirika wako kupitia ibada hii takatifu. Tunapofika mwisho wa ibada hii, tunajua ya kuwa wewe kila ambalo umelipa mwanzo bado linao mwisho. Bali sasa tunapofika mwisho wa ibada hii, si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani tunayo nafasi nyingine ya kuendelea kukusifu, kukutukuza na kukuabudu kwa kadri vile ambavyo wewe mwenyewe utakuwa umetuongoza. Na tunapofika mwisho wa ibada hii, unajua yafika, tunahitaji ulinzi utokao kwako. Tulinde tunapoondoka hapa kwa ajili ya kurudi majumbani. Lakini Jumapili ya leo ilikuwa ni siku ya mavuno ambapo wana wako tuzileta sadaka za shukrani, ambapo tuliweza kuzikamilisha nadhiri zetu, tuliweza kukamilisha kutolea mavuno. Basi Baba, kila mmoja ambaye ametoa, mbariki sawasawa na neno lako ambalo wewe mwenyewe umekwisha kulisemea kupitia kitabu kile cha Malaki sura ile ya 3 mstari wa 10 pamoja wa 11 na ule wa 12, kwa maana ya kwamba haya ndiyo ambayo Baba ni shauku ya kuyashuhudia katika sehemu ya maisha yetu. Lakini Baba, endelea kutuganga mioyo yetu, endelea kutupa tumaini, tuendelee kufarijiwa kupitia madhabahu ya neema kila tunapokuja katika ibada. Lakini Baba, tuendelee kuwa na tumaini, tuendelee kudumu katika imani hii ya fundisho la kimitume, kwa maana Baba, Kristo yeye mwenyewe anataka kutukuta bado tukiwa waaminifu. Lakini Baba, katika Jumapili hii tunaendelea kuomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Endelea kulilinda wale wote ambao wanatutawala, endelea kuwapa amani itokayo kwako, lakini hekima itokayo kwako, busara zitokazo kwako, ili waendelee kupata kututawala kwa haki pamoja na kwa amani. Mengi tunayo ya kuomba katika ibada hii takatifu, lakini kwa uchache wa haya tupe na mengine mengi unaona natufaa, yanayokupendeza pia. Tunaomba hayo yote ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. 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 Asante sana, tunaweza kukaa. Tumefika mwisho wa ibada hii. Basi waimbaji, karibu.
Jamani, wahubiri kama wameimba vizuri tuwapigie makofi.